Upande mwingine wa pili wa mtoto wa Diamond Platnumz ambaye pia inaonekana ndio kipawa chake alichojaliwa na Mwenyezi Mungu ni swala zima la kudance, ambapo pia Tiffah anaonekana pia anapenda sana kucheza. Kucheza ni moja kati ya hobi yake, kwa sababu pia amekuwa akionekana kwenye clip mbalimbali akiwa anacheza, na kucheza kwake pia wengi wamekuwa wakimsifia sana according to jinsi ambavyo pia anacheza ye mwenyewe pia. Huyu Tiffah ambaye pia ni mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz, lakini pia ni mtoto wa kwanza wa kike na wa pekee kwa mwanamama Zari the Boss Lady. Sasa kitendo cha yeye kuonekana kucheza, anacheza pia watu wanaendelea kupongeza na kuendelea kumpa pongezi mingi sana kutokana na jinsi ambavyo yeye anajiweka na jinsi ambavyo pia anacheza. Lakini pia mwisho wa siku Tiffah ameonekana pia akicheza wimbo wa mama yake mdogo. Naweza nikatumia lugha hiyo pia kwamba mama yake mdogo ambaye ni Zuchu. Kuna wimbo wa Zuchu pia ambao unaitwa Chapati. Alikuwa anacheza Megamix, kwenye hiyo Megamix pia ikaingia na ngoma ya Chapati, akawa anacheza pia Tiffah. By the way, watu wamempa pongezi sana kwa sababu wengine wanasema Tiffah sio mbaguzi. Mara nyingi sana wamekuwa ni moja kati ya watoto ambao wengi wanapongeza kwamba sio mbaguzi kwa sababu amekuwa akicheza nyimbo za baba yake, lakini pia anacheza nyimbo mbalimbali, na sasa hivi amekuja kuanza kucheza ngoma ya mamdogo wake ambaye pia ni Zuchu, inaitwa Chapati. So ni moja kati ya kitu ambacho pia wengi wamekipongeza kwamba ni real supporter, na by the way pia wanamchukua hata mama yake wanacheza. Kwa mfano kuna clip ambayo imeonekana yupo yeye na mama yake wanacheza, of course pia amemweka mama yake na anamfundisha kucheza, wanacheza. Moja kati ya jambo pia ambalo bado limeendelea kuaminisha raia na wanaendelea kuamini kwamba okay, mtoto huyu ambaye pia ni mtoto wa Diamond Platnumz, of course pia ni dancer mzuri sana, ni moja kati ya watoto ambao pia wana kipaji kikubwa sana cha kucheza, licha kwamba mwanzoni alikuwa anaonekana kwamba ni mtoto ambaye anapenda sana mziki, so lazima pia la kuimba ilikuwa inaonekana hivyo. So Diamond ametoa watoto ambao pia wana vipaji tofauti tofauti, kwa mfano kama Naseeb Junior ni chali ambaye anaonekana yeye anapenda sana swala zima la muziki, kwa sababu pia mambo ya kupiga vinanda kwake ni jambo fulani ambalo ni lepesi sana. Juzi kati pia alipostiwa clip na baba yake akiwa anapiga vinanda kwenye ngoma ambayo ile ngoma ya birthday, kwenye ile ringtone ya birthday, birthday wishes. Sasa Tiffah yeye anaonekana pia anapenda sana muziki na anapenda sana kucheza, ndio kitu ambacho pia anakipenda kwenye maisha yake, na ndio maana pia clip zake mingi sana pia zinamuonyesha Tiffah akiwa anacheza cheza mara nyingi sana. So kitendo cha yeye kwenda kucheza ngoma ya Chapati ambayo pia ni ya Zuchu ni kitendo ambacho pia kimewafanya watu waendelee kupongeza kutokana pia na moyo wa Tiffah alionao na hata jinsi ambavyo anaishi na mdogo wake ama alivyokuwa anaishi na wadogo zake alivyokuja Bongo. Alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye pia anaonekana kabisa hana ubaguzi, anawapenda watoto wote na alikuwa anamkea pia hata Naseeb Junior ambaye pia ni mdogo wake wa mwisho by the way. So ni moja kati ya jambo ambalo pia bado watu wameendelea kulisema kwake Tiffah. So kipaji chake cha kucheza huenda pia ni kipaji ambacho pia kinaweza kija kikaendelea kufumbuliwa na kwenda mbali zaidi, licha ya kwamba pia wazazi wengi sana hawapendi sana watoto wao wawe wanakuwa upande wa swala zima pia la kucheza, ila hiki ni moja kati ya kitu ambacho pia Tiffah yeye anakipenda na hata watu wameweza kupongeza kutokana na hicho ambacho pia anakifanya Tiffah, na wengi wanapenda of course. Ukitaka kuangalia comments za watu wengi sana inaonyesha wazi kwamba wengi wao wanapenda vile ambavyo pia Tiffah la Matifa anacheza, anapenda kudance na wengi wanapongeza pia hiyo hatua, na of course ukiangalia hata baadhi ya comments ukiangalia baadhi ya comments pia watu wanachokisema, lakini kuna kwa mfano kama kuna huyu mwingine anasema hapo kwenye water, Tiffah umetudanganya. Of course I love that she is not sexualizing any dance hivyo. Lakini pia kuna huyu mwingine pia anasema it is the last part for me, afu akacheka. Nimeona comment wengine pia wanaweka emoji za makopakopa sana. Wengine wanasema so amazing, napenda kitu ambacho anakifanya Tiffah hivyo yani. Yani imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho of course watu wengi wanaonekana wanapenda jinsi ambavyo mtoto Tiffah anaenda na jinsi ambavyo pia anaonekana na jinsi ambavyo pia anapenda kucheza. Lakini pia nimeona comment ya huyu hapo mwingine, yeye anaitwa Priest Lonely anasema jamani T nakupenda mpaka nakupenda tena, hivyo amemaliza.
Mwingine amesema unajua sana kucheza Tiffah, I like that. Hivyo pia na yeye ameweza kumaliza hivyo, yeye anaitwa Nurin. So ukiangalia pia ni clip ambayo pia inaonekana wazi haijawaboa watu na watu pia hawaboreki kutokana pia na hicho ambacho anakifanya pia Tiffah ambaye ni mtoto wa Naseeb Junior, mtoto wa Diamond Platnumz by the way. Ni moja kati ya jambo pia ambalo wengi wao wamelipongeza sana kutokana pia na hicho ambacho anakifanya. Hata ile clip ambayo alikuwa anacheza yeye na mama yake, kuna namna fulani pia alikuwa anacheza yeye na mama yake hapo kwenye hiyo clip, watu pia na wao wameweza kuongea vitu vya tofauti tofauti. Kwa mfano kama huyu hapa anaitwa Salma Katabi amesema we Misso Misondo umepigaje hapo, akimaanisha kwamba anacheka. Lakini pia kuna huyu mwingine anasema Zari anajua kujipendekeza, ni vile ambavyo pia alikuwa anacheza Tiffah na yeye akaingilia kwenye ile clip yake. Lakini pia kuna huyu anaitwa Lil Baby ameandika Mama T Tai Chi afu akacheka hivyo. Moja kati ya jambo pia lingine mtu ameliandika hapa ni Richards anasema Tiffah anatumia sana na jamani anacheza vizuri huyu mtoto, yani anatumia uzoefu wa kucheza. Umeona? Yes, sasa ukitaka kuangalia watu wengi wanapenda kile ambacho anakifanya mtoto wa Naseeb Junior, Diamond Platnumz of course pia swala zima la kwenda kucheza na yeye mpaka imepelekea mpaka baadhi ya mastaa wengine wameenda kuriposti, kwa mfano kama Lulu ambavyo Tiffah anacheza, na baada ya Lulu ameenda kuriposti Tiffah vile ambavyo anacheza inaonyesha wazi kwamba ni jinsi gani anapenda pia au vipi yani vile ambavyo pia anacheza Tiffah imekuwa ni kitu ambacho pia kinawakosha watu wengi sana, ndio maana hata baadhi ya mastaa wameendelea pia kuriposti the way ambavyo pia mtoto huyu anafanya. Aliposti kwenye Insta story yake Tiffah anavyocheza, na of course pia sasa hii inadhihirisha wazi kwamba kuna maelewano mazuri yaliyopo kati ya Zuchu pamoja na Tiffah, na ndio maana pia Tiffah anacheza wimbo wa mamdogo wake, na sio tu kucheza, anacheza mpaka na kuimba pia, umeona yani kwamba ile chapati anaimba huku pia anacheza nyimbo nyingine anacheza of course, lakini ilivyofika hatua ya kucheza wimbo wa Zuchu akawa anacheza huku anaimba, anafurahi kabisa. Inaonekana wazi jinsi gani pia anapenda vile ambavyo mamdogo wake anaimba, na hii inadhihirisha wazi pia Tiffah amekubaliana na yote na amekubaliana pia na kile ambacho kimetokea kwa baba yake kuwa na Zuchu, umeona Moja kati ya jambo pia ambalo kimsingi kabisa naamini kila mmoja amelifurahia, na ndio maana pia hata comments mingi nimeziona hapa ni watu wanaendelea kupongeza kile ambacho anakifanya Tiffah. Mimi naitwa Mshomari mtoto dada, na hii hapa inaitwa Marjo Media. Endelea kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, make sure pia umefanya hivyo ili mambo yaweze kuwa yente yente.